Nchi ina changamoto. Yeye amekuwa kwa ofisi mwaka moja peke yake, mwaka moja tu. Tumuombee, tumupe nafasi ili abadilishe nchi yetu. Tuko na changamoto kubwa, bei ya mafuta iko juu. Mungu ametubariki, mvua imenyesha, sasa chakula itateremka. Hata kule kwetu kwenye tunakula busu manaingo, sasa bei ya unga imeteremuka kutoka gorogoro ilikuwa 250, sasa iko 70, inaendelea kuteremuka. Na nafikiri hiyo mahindi tumelima huko, tumevuna mahindi ya ajabu, itafika mpaka huku kwa bei nafuu na maisha itakuwa mzuri. Na Rais Ruto is able and equal to the task.
Tunajua uchumi ni kali, sio Kenya peke yake. Nimekuwa Ghana the other day, tulikuwa na wabunge kutoka the whole of Central and East Africa. Challenges zile tunapitia nayo ni the same Kenya mzima na dunia mzima. Kwa hivyo with the time tunajua rais wetu halali usiku na mchana, is a very active president ambaye amezunguka dunia mzima, na hii hali amejikuta ndani yake, si yeye ndiye amecreate. Kwa hivyo mimi tunaomba patience tuweze kumsaidia, lakini mambo mingi tutaenda kurekebisha.
We have a problem of cost of living, we have a problem of so many other things, but this is our country. We must pray for it and we must work hard to turn around our economy so that our citizens will enjoy what is right in theirs. Kuna vitu mbili Kenya haiwezi kutatua peke yake. Maneno ya mafuta kwa Kenya, sisi kama Wakenya we are not an oil producing country. Bei yake inashikanishwa na mambo ya ulimwengu yote, because we don't determine the prices and movement of prices of fuel in Kenya. It is determined by international factors. Secondly, maneno ya pesa hii inaitwa dollar. Dollar ni ya wazungu ya Marekani. We have no control over the rise and rise of dollar other than to deal with it through growing of our food so that we become self-reliant as a nation.
Ile maneno ambazo tunaweza control sisi tuchangamke.